Simulizi ya Nyuma ya Pazia, sehemu ya kwanza. Mtunzi Imaxi TZ. Utangulizi wa simulizi. Mji wa Dar es Salaam ni zaidi ya vile watu wanavyouona kwa macho. Katika mitaa yake yenye mwanga wa barabarani, kelele za magari na harakati za watu wanaokimbizana na maisha, kuna upande mwingine, upande wa giza. Upande huu hauna sheria, hauna huruma na mara nyingi hauna mwisho mzuri. Ndani ya kivuli cha majengo marefu, biashara haramu hufanyika. Fedha chafu zinapita mikononi mwa watu, mikataba ya hatari inafungwa, na wale wanaoshindwa kucheza kwa akili huishia kutupwa kwenye shimo la wasioonekana tena. Katika dunia hii ya hatari, kuna watu wanaoishi kwa kutumia akili na ujanja, wakihama kati ya ukweli na uongo, wakijenga maisha kwenye msingi wa hila na usiri. Mimi ni mmoja wao. Jina langu ni Kelvin Mwaipaja na hii ni hadithi yangu. Hadithi ya usaliti, visasi na siri zilizozikwa ndani ya giza la jiji hili. Hadithi ya jinsi mtu anavyoweza kuingia kwenye mchezo usio na njia ya kutokea na kile kinachotokea unapojaribu kuvuka mpaka wa mwisho. Tukianza na sehemu ya kwanza. Nimesimama mbele ya dirisha la chumba changu nikitazama taa za jiji la Dar es Salaam zikiangaza usiku. Kelele za magari, honi za daladala na muziki wa umbali kutoka kwenye baa zilizo jirani zimechanganyika na fikra zangu. Sijawahi kuwa mtu wa kustuka kirahisi, lakini usiku huu nina hisia mbaya. Ile hisia ya kwamba kuna jambo kubwa linakaribia kutokea. Hisia ambayo nimezoea kuipuuza, lakini mara nyingi imekuwa sahihi. Simu yangu inavuma kutoka mezani. Naitazama kwa sekunde kadhaa kabla ya kuichukua. Chuma. Jina hilo pekee linatosha kunifanya nitetemeke kidogo, lakini najua siwezi kupuuza wito huu. Chuma si mtu wa kawaida. Ni jina linalotajwa kwa hofu miongoni mwa watu wale ambao wanajua miongoni mwa giza la jiji hili. Napokea kwa sauti ya chini.
Uko wapi?
Sauti nzito upande wa simu ikiniuliza moja kwa moja. Nyumbani, najibu.
Kuna kazi, njoo pale unapopajua, usichelewe.
Hakunipa nafasi ya kuuliza maswali. Sauti ikakata ghafla na ukimya ukachukua nafasi. Moyo wangu unagonga kifua kwa kasi isiyo ya kawaida. Nimefanya kazi nyingi kwa Chuma, lakini kila kazi ilikuwa ya hatari kuliko ya mwisho. Sijui ni nini kinaningoja safari hii. Nachukua koti langu, nagandisha bastola yangu ndogo kiunoni, silaha ambayo sijawahi kutumia, lakini siku zote nikiweka kwa tahadhari, kisha natoka. Barabara za usiku Dar es Salaam zina harakati zake za kipekee. Watu wanatembea kwa haraka, wengine wakiwa na nia zao wakizificha. Hakuna anayemjali mwenzake. Naiwasha gari yangu Toyota nyeusi Na kuelekea sehemu ambayo Chuma ameniita. Najua jambo moja tu, safari hii si ya kawaida. Sehemu inayofuata, je, kazi anayokwenda kupewa Kevin ni ipi? Kwa nini moyo wake unampa tahadhari? Na Chuma ni nani haswa katika dunia ya giza ya Dar es Salaam? Usipange kukosa sehemu ya pili ya simulizi iliyoandaliwa na Imax TZ. Asante.